Taarifa kubwa ambayo imetufikia hivi punde ni kuhusiana na kijana Shedrack. Kijana huyu kama unakumbuka, hivi karibuni aliweza kuzua gumzo na kuvuma katika mitandao ya kijamii akionekana akichoma moto picha ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan na kuzungumza baadhi ya maneno. Maneno hayo na video hiyo ambayo inaendelea kusambaa mpaka sasa kwenye mitandao ya kijamii, na hatimaye tukaja kuona kijana huyo akiweza kuhukumiwa kifungo cha miaka 2 jela au kulipa faini, lakini ilieleza kuwa alishindwa kulipa faini na hatimaye akapelekwa gerezani kwa kutumikia kifungo cha miaka 2. Sasa taarifa ambayo tumeipata hivi sasa ni kwamba kijana huyo Shedrack Yusuf Chaula mwenye umri wa miaka 24 aliyehukumiwa kifungo cha miaka 2 gerezani au kulipa faini ya shilingi milioni 5 kwa kosa la kuchapisha taarifa za uongo mtandaoni kwa mujibu wa kifungu cha 16 cha sheria ya makosa ya mtandaoni cha mwaka 2015. Sasa ameachiwa huru baada ya kulipa faini kwa fedha alizochangiwa na wananchi. Kijana Shadrack alipewa hukumu hiyo mnamo Julai 4, 2024 baada ya kupatikana na hatia ya kuchapisha taarifa za uongo mtandaoni, kosa alilofanya Juni 22 akiwa katika kijiji cha Ntonkela na huku akijirekodi video akiwa anachoma picha inayomuonesha Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Taarifa hiyo na jinsi ambavyo imetokea na kile ambacho kimetokea siku hii ya leo kuhusiana na kijana huyo ambaye ameweza kuachiwa huru sasa na sasa yuko uraiani. Maoni yako ni yapi? Tuambie kuhusiana na taarifa hiyo na taarifa nyinginezo nyingi ambazo zinajiri, na kupitia hapa Uhondo TV unakuwa sehemu ya watu ambao wanapata taarifa zetu na kuhabarika kwa uzuri zaidi. Mimi ni Emmanuel Chazi, kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare.